Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu for more updated video. Guys, mimi ninachoshangaa hivi, nyinyi askari mnafikiri wa Tanzania ni wanyama au ni binadamu au mnachukulia nini? Yaani huyu
Aya, amekanyaga jamaa, amekanyaga mtu.
anachukulia nini? Yaani huyu askari mshenzi kweli, mpumbavu kabisa. Kwanza unaweza ukadrive, yani unakimbiza watu wa mapikipiki, unawapanda mgongoni vile, unawapanda mgongoni, yani unapanda watu mgongoni. Wewe akili yako inakupa nini? Kwani hawa sio binadamu? Hawa sio binadamu, hawa ni wanyama. Kwa nini askari wa Tanzania au wanajeshi wa Tanzania au serikali kwa jumla hawana huruma na wananchi wao? Ni nchi gani ambayo inawanyanyasa wananchi wake hivi? Kwa sababu gani? Yani huyu mama huyu, mimi huyu mwanamke huyu, yani cha msingi kilitakiwa awakemee wale maaskari, ambao bwana, sikizeni wananchi, mkiwakuta kama anafanya vurugu, ongeeni nao taratibu. That is manners. Yani hiyo ni heshima ya binadamu unawekea, kuna human right. Sasa wewe askari unakimbiza mwananchi, au iwe unakimbia unaenda kwenye emergency, okay, huwezi ukapanda mtu kwenye pikipiki na ukamcrash with the guys, nimechoka kwa kweli, nimechoka. Yani nikianza kuona hizi video kila siku, naona video iliyoshinda nyingine, nikiona hii naona nyingine iliyoshinda ile ya jana, nikiona leo naona nyingine iliyoshinda ya jana. Guys, mtatupasua vichwa.
Tunatembea na ndoko, msukuma nani? Tunatembea msukuma nani? Gonga ngumi.
Yani mtatupasua vichwa guys, kwa staili hii, yani mtatuumiza vichwa kabisa. Askari wetu hivi mnavyofanya sio.
Wewe askari unapiga mwananchi hivi, unampiga na marungu, unampiga hivi, unamkanyaga kanyaga, unafanya hivi. Kwani huruma iko wapi? Mimi nashangaa na hao polisi wetu, huruma ipo wapi? Kwani huyu kwanza sio binadamu mwenzio, sio Mtanzania mwenzio, unapigana na nani? Hapo kilichobakia ni nini? Kama kweli tunapenda nchi yetu na kweli tunapendana kama Watanzania, hii sio tabia. Mimi naambia ukweli, hii sio tabia. Yaani kila askari kwa vile unalinda cheo chako hapo na ni sawa unalinda yule mwananchi anayetokea mbele yako. Why? Kwani mnapewa training aina gani? Mimi sielewi training gani wamepewa watu. Wamesomea shule gani? Yaani master wao aliwapa nini? Yaani katika mkienda mazoezini mnaambiwa muende kuua watu au mnaambiwa muende mkalinde nchi? Mama, ongea na hawa polisi. Mama, waonee huruma wananchi. Mama, angalia we ni mwanamke na hao wamezaliwa na wanawake wenzako. Machungu uliojisikia wewe wa kumzaa mtoto wako na wenzako walijisikia hayo machungu kama haya hayo uliojisikia. Sio tu mtoto ni wa kwako tu, wa wenzako sio watoto. Oneeni huruma wenzenu, sio mnatumia mbavu. Mtawakumbuka hawa ni wananchi wenzenu, mtawakumbuka kesho, ndo misaada yenu. Hawa ndo misaada yenu. Serikali ni watu wachache, ni watu 400 500, lakini wananchi ni mamilioni ya watu. Hamwezi mkawamaliza kama mmeamua kuwamaliza, hamwezi mkawamaliza hivyo. Huruma hatuna. Imeenda wapi? Imeenda wapi? Au ndo vile sasa kila mtu anasema bana, I don't care. I don't care, itaharibu. Tuonaneni huruma. Kweli alioharibiwa kaharibiwa, aliounguziwa akaunguziwa, aliochomewa akachomewa, aliovunjiwa alivunjiwa, alioibiwa kaibiwa, lakini kuna ile huruma ya ubinadamu. Hebu waoneeni wenzenu huruma. Polisi, guys, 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 mnavyofanya sio sahihi, sio sahihi guys, you are just doing something very very wrong. Hivyo sio vizuri. Mimi naweza nikamwambia bwana, mnafanya vitu vibaya sana ambavyo hakuna mtu wote anaweza akaangalia video zenu. Sometimes tunazotumiwa zinatuumiza vichwa. Acheni kufanya hivyo guys. Bwana, nashukuru sana. Kama ni mgeni kwenye account yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu for more updated video. See you next video guys. Bye bye.